Mkuu, kuna mateka wawili nimewakamata kando kando ya mipaka yetu. Nafikiri walikuwa wanataka wafanye uvamizi. Vipi, niwatie sero?
Pumbavu sana hao. Kabla ya kuwatia selo, mlete mmoja mmoja hapa ni mlambe makofi.
Sawa mkuu.
La nasumaka, mimi ndiye Zumbe mkuu. Nataka niwaonyeshe hawa vijana kwamba kambi yangu haingiliki kirahisi kama wanavyofikiria. Kangalubeta hao.
Mkuu, watu wenyewe ndio hawa.
Pumbavu sana hawa. Tena nafikiri hawa watakuwa ni vijana wa Sultani Hashim. Sasa mmoja baada ya mwingine atasogea hapa ni mlambe makofi, kisha utawapeleka selo. Haya, kuja hapa mmoja mmoja. La nasuma kanyie.
Sogea mbele wewe.
Pumbavu wewe. Na kama Sultani Hashim atachelewa kuja kuwakomboa, nitawatenganisha kichwa na kiwiliwili. Sogea hapa mwingine.
Wewe unatetemeka nini? Sogea mbele.
Wachukue wapeleke selo, adhabu nyingine itafuata.
Sultani, ni muda sasa umepita toka ndugu zetu watekwe kwenye kambi ya Zumbe Mkuu, na sijaona ukituma mtu wala askari kwenda kuwakomboa. Imekaaje hii? Usinifundishe kazi kijana. Mimi najua na natambua ni kitu gani ambacho kinaendelea, na siwezi kutuma askari au mtu yoyote aende kichwa kichwa kwenye kambi ya Zumbe Mkuu. Na tena unajua kabisa yule ni mtu hatari. Lazima tukae tuweke mipango vizuri, alafu ndo aende mtu kule. Mipango hiyo itafanyika saa ngapi? Tena mwamjua vizuri Zumbe Mkuu, yule huwa hacheleweshi. Ikipita siku moja tu wale mateka atawachinja wote. Nimesema usinifundishe kazi. Kwanza ondoka hapa, nenda kaendelee na shughuli zako. Nisikilize kwa makini wewe mwanamke. Mimi kama mke mkubwa wa sultani siwezi kuruhusu mtoto wako akalie kiti cha mume wangu. Haiwezekani. Wewe unaongea tu unajifurahisha. Hakuna mrithi mwingine wa Sultani Hashim zaidi ya mtoto wangu. Atarithi nani usultani zaidi ya mwanangu? Wewe huna mtoto. Nyamaza, usiendelee kuongea huo ujinga mbele yangu. Siwezi kuruhusu unitawale we mama. Mimi pia ni mke halali wa sultani. Sasa tutaona mimi na wewe ni nani atashinda hii vita.
Na kutuma moja kwa moja kwenye kambi ya Zumbe Mkuu, mwambie kwamba Sultani Hashim anaomba vijana wake waachiwe huru. Nitampa kitu chochote cha thamani anachokitaka. Tena itakuwa vizuri sana umuulize kwamba anahitaji nini kutoka kwangu.
Naweza kuitumia hii nafasi. Itabidi niwahi kufika kwa Zumbe Mkuu, nimpe hizi taarifa mapema kabla huyu kijakazi hajafika kule, ili nimkomeshe huyu mwanamke, maana anajifanya naongea sana hapa ndani. Nafikiri hili ndo litakuwa pigo langu la kwanza. Huyu mwanamke hajui kabisa kwamba mimi ni mchawi. Sasa atajuta kukutana na mimi kwenye hii dunia.
Sultani, samahani kama nitakukwaza. Mara zote huwa unamtumia Athumani kwenda kupeleka taarifa au ujumbe kwa Zumbe Mkuu. Vipi leo, kwa nini umeamua kuniteua mimi?
Athumani achana naye kwanza, kwa sababu aliniona mimi kama sina maamuzi sahihi. Kiufupi, alikuwa anajaribu kunifundisha kazi.
Karibu sana Sultana, mke wa Sultani Hashim.
Asante sana Zumbe Mkuu. Mimi si mkaaji, kwa sababu kuna mtu anakuja hapa kutoka kwenye himaya ya Sultani Hashim, anakuja kuleta ujumbe. Hivyo nitaondoka kabla hajafika. Ombi langu ni moja tu, Zumbe Mkuu, nilikuwa naomba huyo mtu akija hapa umuombe kitu kimoja, kwamba umchukue mke mdogo wa Sultani Hashim.
Bado sijakuelewa, huyo mtu afata nini hapa kwangu?
Kiufupi ni kwamba kuna mateka wawili wapo hapa kwenye kambi yako kutoka kwenye himaya ya Sultani Hashim. Hivyo huyo mtumishi anakuja kukuomba uachie huru kwa sharti moja tu, wewe kupewa kitu cha thamani kutoka kwenye himaya ya Sultani Hashim. Hivyo nilikuwa nakuomba hicho kitu cha thamani kiwe ni mke wake mdogo.
Tena nilikuwa namtaka sana yule binti. Basi hilo limekaa sawa, usijali. Mwanamke mchawi huyu kutoka kwenye kambi ya Sultani Hashim.
Inaonekana ataka kufanya mapinduzi huyu.
Mkuu, kuna mgeni kutoka kwenye kambi ya Sultani Hashim.
Mruhusu. Bwana mdogo, hakuna haja ya kujieleza. Mie najua ni kitu gani kimekuleta. Sasa hapa mie sitoi mateka hadi nimpate yule mke mdogo wa Sultani Hashim. Mbona wanitolea macho bwana mdogo? Hujanielewa. Nimekwambia namtaka mke mdogo wa Sultani Hashim, ndipo nitawaachia hawa watu.
Zumbe mkuu, ina maana hujaona kitu kingine cha thamani ambacho anaweza akakupa Sultani Hashim zaidi ya mke wake mdogo? Kuna dhahabu, kuna mikufu ya thamani, kuna silaha za kivita, hivyo vyote hujaviona. Kwa nini unamtaka mke mdogo wa Sultani Hashim?
Bwana mdogo, huna cha kunipangia. Mimi ninachohitaji ni mke mdogo wa Sultani Hashim. Basi.
Unaonekana hauna haja ya kuachia ndugu zetu huru, kwa sababu kitu unachokihitaji Sultani Hashim hawezi kukupatia.
Bwana mdogo, mimi sitaki kubishana na wewe. Ondoka, nenda kamwambie taarifa hizi Sultani Hashim. Tena nawapa siku mbili tu. Mkichelewa na wachinja hao mabwana.
Nitahakikisha na kusambaratisha wewe pamoja na mtoto wako. Sitaacha hata mtu mmoja. Naanza na wewe, lazima nikupoteze kwa sababu unajifanya una kiburi sana. Mimi nimeanza kuliona jua kabla yako. Nimeanza kuingia hili jengo la kisultani kabla yako. Sasa nataka nikuoneshe kwamba mimi ni mwanamke. Aziza, nitishe unavyonitisha, lakini mimi sikuogopi na sitokaa nikuogope milele. Nakwambia hutomdhuru mwanangu na wala mimi hutonidhuru kwa lolote. Lazima nipambane hadi mwisho wa maisha yangu. Tutaona sasa ni nani atabaki kwenye hii himaya ya Sultani Hashim na ni nani ataondoka kati ya mimi na wewe. Sultani, kwa nini umwagize mtu mwingine kupeleka ujumbe kwa Zumbe mkuu wakati hilo mimi ni jukumu langu? Kwa hiyo mimi hujaniona. Athumani, nafikiri we mwenyewe unajua ni kwa nini nimefanya hivyo. Sitaki mazungumzo zaidi. Na pia nataka ufahamu kuanzia leo yule ndo atachukua hilo jukumu, sio wewe tena. Heshima yako Sultani. Lete habari Azizi. Sultani, ujumbe ulioniagiza nimeufikisha kama ulivyo kwa Zumbe mkuu, na amekubali kuwaachia huru wale mateka, lakini masharti yake ni magumu kidogo. Magumu kivipi? Maana nilimwambia achague kitu chochote cha thamani. Bila shaka mimi nitampa. Hakuna kitu kingine cha thamani alichokichagua zaidi ya Sultana mke wako mdogo.
Unasemaje wewe? Ina maana Zumbe mkuu hakuona kitu kingine cha thamani zaidi ya mke wangu Sultana Alia? Hapana, siwezi kufanya huo ujinga hata siku moja.
Nitafanya kila njia, lazima atakubali tu. Sultana Alia sitaki kumuona kwenye hii nyumba, lazima aende kwa Zumbe mkuu. Sultani, vipi sasa kuhusu ndugu zetu? Maana ametupa siku mbili tu, kasema kama tutashindwa kumpeleka Sultana Alia basi atawachinja.
Azizi, hembu niache kwanza, nimechanganikiwa. Swala la kumpeleka Sultana Alia kwa Zumbe mkuu hilo haliwezekani.
Sultani, mimi ndugu yangu Shekiondo hawezi kuangamia kwenye mikono ya Zumbe mkuu. Lazima utafute njia ya kumsaidia.
Hebu niacheni. Ina maana nyie mlikuwa mnataka mimi nimtoe mke wangu Sultana Alia kwa Zumbe mkuu ili niwaokoe ndugu zenu? Hilo swala haliwezekani.
Ndugu zetu wamegoma kabisa kuja kutuokoa. Ina maana Sultani Hashim hajui kwamba sisi tumetekwa. Shekiondo, sisi tuwe na subira tu. Nafikiri watakuwa wanafanya mchakato wa kuja kutukomboa hapa. Sasa watakuja lini? Nakumbuka huyu mtu ni katili sana, hachelewi kutuchinja sisi. Ndugu yangu, hapa itabidi tuwe wapore tu. Tayari tupo kwenye mikono ya haramia, mguu nje, mguu ndani. Muda wowote tunaondoka hapa duniani. Tuzidi kuomba Mungu tu. Sultani Hashim, mume wangu kipenzi, unawaza nini?
Zumbe mkuu anamhitaji Sultana Alia, ndipo awaachie huru wale vijana wangu wawili. Hili swala mimi sitaki litokee kabisa. Kwanza itakuwa dharau kubwa sana mimi kumtoa mke wangu kwa sababu ya kuwakomboa mateka.
Lakini mimi naona si jambo baya kumtoa mke wako ili kunusuru uhai wa watu wengine.
Hivi unakijua unachokiongea? Hapana, hilo swala haliwezekani.
Linawezekana Sultani, na kama Zumbe mkuu angenihitaji mimi, Ningeenda kwa sababu ya kunusuru uhai wa watu wangu. Mtoe Sultana Alia ili kunusuru maisha ya ndugu zako. Zumbe Mkuu atawachinja.